Zunguka kaburi kwa pamoja, tutawasha mishumaa yetu, halafu kama kuna watakaochukua picha wataruhusiwa, halafu tutaimba wimbo dada yetu Agnes. Wa pili, muondoe mtoto. Wa pili. Kuna mama mdogo wa marehemu amefika sasa hivi, naomba apewe nafasi ya pekee. Amefika sasa hivi. Asante sana. Nafasi iliyobaki ni ya kiongozi wa ibada, Mheshimiwa Katekista. Karibu. Enda pamoja na Yesu, pamoja na Yesu, pamoja na Yesu.
Sehemu za Kayenze Geita. Mwisho. Asante sana. Mimi naitwa Matao Shimwenda. Huyu marehemu ni mtoto wa mdogo wangu, naishi Ngomba, kijiji cha Busisi. Huyu nani mwenyeji wa hapa ni mtoto wangu, ni mtoto wa huyu Musa.
Kwa majina naitwa Eunice Pastori. Kwenye familia hii, huyu aliofariki alikuwa dada yangu, na pia nawashukuru sana. Katika hili nimejifunza kitu kwa kweli, tuwakumbuke kwa sababu familia tunajisahau sana. Niliposikia hili nilifurahi sana kuona waombea katika safari yenu, Mungu awatangulie.
Patrick H. Mussa aliyefariki, tuseme kwamba mimi ni wa kwanza na yeye ni wa mwisho. Kwa hiyo amefariki wa mwisho, wa kwanza bado yupo.
Hongera.
Nipende tu kutoa shukurani za dhati, tegemea wala kwamba ipo siku mtarudi tena toka ile siku mlipotoka hapa. Nilijua kwamba tayari pale tumemaliza na kila mmoja atakuwa na taratibu zake, lakini kwa uwezekano wa Mwenyezi Mungu, baada ya nyinyi kuwa na kumbukumbu, mlikuja mkajenga kaburi lake, tulishirikiana kwa pamoja, lakini pia mmekumbuka tena kuja kumsalimia ndugu yenu ambaye mlifanya naye kazi kwa pamoja, ili tuje tushirikiane tena. Ili nafikiri niseme tu kwamba mmeweza kufanya jambo moja ambalo ni la busara, jambo moja ambalo sikulitegemea hata mimi pamoja na familia kiujumla, kwamba ipo siku tutakuja kukutana tena. Hivyo mimi niseme tu kwamba moyo huu tuuendeleze hata katika sehemu zingine kwa marehemu ambao ni ndugu zetu. Familia inashukuru, haina uwezo wa kuwalipeni, lakini Mwenyezi Mungu ndio mtoa wa neema, atawalipeni. Tuliachana hapa, mtoto ana wiki moja, ilikuwa ni wiki kama moja tu toka azaliwe, lakini nimekuja kuongea na baba yake akaniambia mtoto anasoma darasa. Kwa hiyo sasa hivi ni mtu mzima anayejitambua. Basi mimi nipende tu kushukuru na wakaribisheni, karibuni sana. Baada ya maelezo haya, yapo maji ambayo tayari yameandaliwa. Basi niombe tu makatekista waweze kutuombea